Kwanza kabla ya yote nimshukuru Mungu kuweza kutujalia siku yetu ya leo, tukiweza kuamka salama na kuweza kufika mahali hapa. Pili, kuelekea mchezo wa kesho, tuna imani tunaenda kukutana na mchezo mgumu. Tukienda kukutana na wapinzani waliokuwepo ni timu nzuri, timu kubwa Tanzania. Lakini kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumepata maandalizi mazuri kutoka kwa mwalimu wetu. Tumebakisha siku moja tu ya leo kwenda kumalizia maandalizi yetu ili tuweze kwenda kucheza mchezo wetu wa kesho. Tunaahidi kwenda kucheza mchezo wa kujituma kwa mashabiki wetu ili tuweze kupata pointi tatu muhimu na kuweza kufanya vizuri, kuweka mwendelezo mzuri katika ligi yetu. Pia tunategemea kwenda kuonyesha mchezo wa fair play kwa wapinzani wetu, kuonyesha mchezo wa kiungwana ili tuweze kuwapa burudani wale mashabiki wataweza kufika uwanja wa Taifa hapo kesho. La mwisho kabisa niweze kuwaomba mashabiki wetu kwanza waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutupa sapoti, waje kuipa sapoti timu yao, wakija kwa imani kuwa tutapambana kwa ajili ya timu na Mungu akipenda tutaweza kupata ushindi. Mwisho wa siku pia nawakaribisha Watanzania wote wapenda soka wajitokeze kwa wingi waje kuangalia burudani ambao kesho tutaenda kujaribu kuifanya pale uwanjani ili tuwafurahishe watu wote watoepo uwanjani. Asanteni sana.
Kitu kikubwa mimi nataka kuongea tu kwamba mimi kama mchezaji ni kapteni msaidizi, ni kiongozi wa wachezaji wenzangu. Sina mengi leo ya kuongea zaidi ya sisi kama wachezaji tunafuata kile ambacho mwalimu anatuelekeza na anazidi kutuelekeza juu ya mchezo wetu dhidi ya Simba. Ikiwa kama wachezaji tumejiandaa vizuri kiakili, kifiziki, kila kitu tumejiandaa vizuri. Kitu kikubwa sisi tunamwachia Mungu kesho ndani ya dakika 90, yule ambaye atakuwa amejipanga vizuri basi naamini ndo atakayeweza kuibuka na pointi tatu katika mchezo huu.
Yes, welcome everybody. I also welcome you tomorrow. I hope and I think we will do everything to make it a good game from both sides. If you see the past 10 games, then I think both teams are growing in a good form. So that gives hope for a very good game tomorrow. We're facing a good opponent, decent in block. So we approach this game more as a game outside of the league. Why? Everyone knows that the standings, we have a few points ahead of them. So we take it out of the league and we see it as an individual game, a real derby. So it's more the pressure that comes from outside, but not really for us. The pressure is more that it's important for the fans, for the image of the brand, of the club. So that's where it's all about tomorrow. Of course, you can take 3 points and make a good step to win the league in the end. But it's a game on its own. It's a game that we approach on its own. And we will do everything to make it a good game and to take the result to our side. For our side, everyone is fit. Only Miraji and Dembla, they're out with some injuries. All the rest is fit and can be chosen tomorrow. I hope the weather condition tomorrow is happy for us, or is in a good conditions, no rain. That makes it easier to play football and to enjoy the game.
His preparation has been good so far. We still have a training today. We know about the opponent, with I think 20, 21 or 22 points above us in the league. Like I said all the time, it's a bit the same situation than in England. You have Liverpool and then you have the other people. I know for everybody it's a very important game. I managed so many derby until now in Africa. You know, I'm in Africa since 2010, so I did Vita Club, DCMP, Vita Club, Mazembe, Al Merreikh, Al Hilal, Gor Mahia, FC Leopard. You know, I did so many derby, so Rwanda, APR, Rayon Sport, and here again. I know for people it's very, very important, for the fans also, but mathematically it's still the same. It's 3 points, 1 point, or 0 points. We'll face a very good opponent, With players who are used to play together since several years. I think they had since 2 years now, they had my former player Meddie Kagere, Francis Kahata. Now they had Miquissone also, so they have a very good team, very good squad. And I just hope for everybody, despite the rivalry between the two clubs, I just hope that we will see a very good soccer game, a good brand of soccer, like we saw. I think I said that during one of my previous press conference, like we saw, pardon, for all the people who were watching the real Clasico, who was Real Madrid, Barcelona. It was a very nice game, a very nice brand of soccer. So just I hope that for the fans, for everybody, will be able to deliver such a performance and to play, to have a good game against a very good opponent.